Sasa hivi ile kumbukumbu imeondolewa.
Haipo. Ah,
Nasema inawezekana, nasema inawezekana.
Masudi. Yaani kwamba huko kabla hatujaja tukaulizwa.
Mimi nakwambia hivi kwa sababu pale kwenye pale siza kwenye, unajua kwa mfano kwa sisi Waislamu, babu leo tumeamkia na nini, lakini inasaidia eh?
Ndio hivyo. Au Masudi ndo unaondoka yani.
Unakaribia kuondoka nini? JK Mka anasema uonge la discussion wazee, natumai anatuelewa kwa sababu Siza, niliwahi kukufundisha siku moja nikakwambia hivi,
Eh. Eh. Mm.
kuna binadamu sawa, alafu kuna wanyama sawa, alafu kuna malaika sawa, ambao tunawasikia hao, tunawajua hao.
Mhm. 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 Mhm.
Sisi ni binadamu, tuna habari za malaika unazo, si ndio?
Mhm. Ndio.
Na wanyama unawaona, sawa.
Yes.
Sasa kwa sisi, kwa mfano kwa Waislamu sisi, maanake binadamu ni pamoja na upande mwingine kuna majini, viumbe hivyo ambavyo vinataka kufananiana, sio wajihi, isipokuwa yani kwa maana vyenye vinazaliana, vinaishi, vinakufa, sawa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa binadamu
Mm.
amepewa utashi
Mhm.
na ufahamu.
Ndio.
Hivi ni vitu viwili.
Mm.
Utashi maanake matamanio, alafu na kujua, sawa, akili, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Alafu wanyama wamepewa utashi, hawajapewa ile ufahamu, akili ile ya kivile.
Mm. Mm. Mhm. Ah, sio kwamba wamenyimwa utashi wale, alafu wana akili.
Akili babu,
Mm. Akili wanazo wanyama KP.
zile wana ile sio ile, sio akili ile.
Eh. Mhm.
Wewe ushawahi kumwona kuku katengeneza kiatu?
Sio kwamba KP, labda mimi nilikuwa najua vibaya. Sio kwamba utashi huwa wana define kama ile ya
Matamanio,
sio kwamba huwa inakuwa defined kama ile uwezo wa kufahamu mema na mabaya.
nataka. Sio utashi, ufahamu
Mm. Mm. Ile awareness ya mema na mabaya.
ndio ufahamu, ndio ufahamu, ndio akili, ndio akili. Si ndio maana mbuzi anampalamia mama yake?
Maanake hana utashi.
Hana akili, hana ufahamu.
Mm.
Utashi maanake utashi anataka, anamtaka mama yake.
Eh. Haya, wajuzi wa mambo, hebu tuambieni hapo tusaidie kujua.
Watatusaidia. Mimi naisema kwa level yangu.
Haya, ehe. Kwa hiyo wewe Bwana Masudi unaamini ehe.
Kwa hiyo sasa, alafu malaika wale hawakupewa utashi, wamepewa hiyo ufahamu kwa maana ya akili, kwamba maanake nenda katoe roho, nenda kafanye jambo fulani.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa nini nilikuwa nakuelezea hii?
Mm.
Nimeanzia wapi?
Wewe hoja yako unataka kusema ni kwamba inawezekana kabla hatujaja duniani tuliulizwa unataka kuishi muda gani, ila hatuna kumbukumbu.
Tulipewa ewa. Yes, sasa kwa nini nimekuuliza, nimekupa hii issue ya utashi na nini? Subiri basi.
Masudi. Ehe.
Subiri basi. Sisi tuna discuss.
Ah, haya twende.
Tuna discuss.
Ehe.
Hiyo kuna kitu kinaitwa amana.
Ndio.
Sijui amana kama unaelewa shubamiti.
Ehe.
Yani
Sasa nipige Viswahili wewe nielezee nyoka.
yani dhamana, amana, yani tulipo, yani hii hali ya unaiona duniani leo ambayo unamuona duniani binadamu anamudu kubuni, kutengeneza, kufanya nini, kucontrol.
Ndio. Mm. Mm.
Yani Trump anaweza kusema naenda pale, narudi pale, napiga pale, ufalme ule wa dunia, sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Hii kitu tuliulizwa,
Mhm.
sawa, iliulizwa milima, sijui nini nini, wote wakakataa.
Mm. Nani hao?
Yani miti, sijui milima nini, yani bana wewe ukawe
Unataka kuzaliwa kama binadamu?
no, ukaongoze, yani ukawe ndio yani amana ya dunia unakuwa nayo wewe, yani wewe ndio kila kitu, sawa, na ina vizuri vyake.
Ah. Ah. Mm. Ehe. Mhm.
Sisi baada ya kuvisikia vile vizuri, sisi tukasema oya, tupe sisi.
Mm. Nipe hiyo.
Yani maana yake ni kwamba hiyo tuliopewa hiyo amana ambayo ndio inahusisha inaambatana na utashi na akili za kujua baya na zuri, alafu hulazimishwi.
Mm. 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 Mm.
Yani maana yake tukapewa utashi, tukapewa akili, alafu tukapewa kitu kinachoitwa free will.
Mhm.
Kwa Kiswahili mimi nakiita hiari ya moyo.
Mm.
Yani it's up to you.
Maamuzi yako wewe mwenyewe. Mm.
Umeelewa?
Aha.
Yani wewe ndio yani wewe yani umeshaambiwa hii nyeusi, nyekundu, unachagua wapi?
Mm.
Akili unaamua mwenyewe.
Mm.
Na ndio mantiki ya kuletewa Maarifa kwamba bana kuna kesho. Sasa wewe unavyofanya ulazimishwi.
Ila kesho ndio utawekwa kwenye mzani.
Umeona? Ndio maana sasa nasema inawezekana kila mmoja wetu basi tusiendelee.
Bwana Masudi, turudi duniani kwanza.
Tutoke. Nimalize basi message alafu tena turudi duniani.
Mlete walete wadau.
Haya, Kevo anasema hata kwenye ajali bado binadamu hulalama baada ya kushukuru, ingawa dini zote zinatufundisha kushukuru kwa yote. Mengine yatima aliyebaki mwenyewe baada ya ajali iliyochukua maisha wapendwa wake wote. Haya. Alafu Mbwilo Wenceslas anasema bro Masudi, kumbuka lakini kuna kupuliza ili wake na kuna kupuliza ili izime. Ila Caesar awe mpole tu, Mungu awalinde, jitafakari. Alafu Robert Fabian anasema kuna namna dini ingekuwa inatufafanulia mambo kama Masudi tungekuwa mbali sana. Okay. Khalfan Ramadhan anasema asalamu alaikum. Mzee Nyoma, asante sana. Haya, Shetani Bulugu anasema shetani ni kama maximum wa zamu tu, mtekelezaji wa baya likukute karma. Anasema Mungu ndiye anayeruhusu likupate na kwa muda anaotaka yeye. Sabin 70 anasema kwani akili ni nini? Nauliza akili ni nini? Anasema kwani akili ni nini na utashi ni nini wakuu? Haya. Bulugu anasema shetani ni kama mtekelezaji, nimeshaisoma. Fitzorio anasema kwani mimi nafikiria hata sisi wote ni ndugu na tunawaoa ndugu zetu tu, kwani Adamu na Hawa si ndio waanzilishi wa hii familia yote? Tunajidanganya tu, ila ni mawazo tu. Sasa unajua Fitzorio, unajua anachokizungumza, anazungumzia hivi, unajua ushawahi kuifikiria hiyo kwamba Adamu na Hawa si ndio mtu na mkewe?
Ipi hiyo? Ni ndugu, Shajiuliza I mean mke na mume.
Wale ndo hawakuwa ndugu. Lakini sasa Caesar Sawa, lakini unajua branches, ukiangalia family tree jinsi ilivyo.
wote tuliobaki ni ndugu. Ndio.
Wewe na mkeo Caesar mnapata watoto. Sawa? Alafu watoto wenu wanapata watoto. Wewe you become, wewe unakuwa babu. Sawa? Hivi unajua Caesar, ukifuatilia hiyo unakuja kugundua, twende. Unakuja kugundua kwamba kikifika kizazi cha nne kama mnaanza kupoteana.
Yes, kawaida.
Ni watu wachache sana. Nilimwona mtu mmoja anaitwa Alex Hayes aliandika kitabu na ilikuja ikafanyiwa nadhani movie kama sikosei. Yeye alitrace mpaka akajikuta anafika Ghana walikotoka wazazi wake. Lakini ilivyo ni kwamba kikifika kizazi cha nne Mnaanza kupoteana na mnakuja mnapoteana.
mnaanza kupoteana. Kabisa.
Si ndio eh?
Ni kweli.
Yaani sasa sidhani kama unamjua babu yake babu yako.
Hapana. Utamjulia wapi?
Kwa hiyo kuna branch kuna tawi limetokea huko na pengine ukaenda ukamuoa yule.
Inaanza kutoka. Lakini nadhani mtihani wa huyu mdau kwamba haya tuanzie pale pale kwenye branch. Adam na Hawa.
Hawa. Au Eva.
Wamezaa watoto.
Ndio.
Maanake wale watoto wale si lazima ilibidi watengeneze familia ili ipatikane watoto wengine. Kabla ya kizazi hicho sasa kuwa
Aha, kwa hiyo kabla hajafika kabla Adamu hajakuwa babu.
Yaani pale tu kwa Adamu akiwa baba. Maanake wale watoto wale namna gani pale?
Nilivyosikia. Nilivyofundishwa. Sawa? Na nadhani wanaojua wanaweza wakatusaidia. Inasemwa kwamba yani Adamu watoto walikuwa wanazaliwa walikuwa wanazaliwa wawili. Maanake sio haikuwa miezi 9 ujue. Unajua?
Ilikuwa ngapi?
Yaani sababu
Masudi kuleta
Bro.
Nyomwe. Yaani wasipomvuruga mtu sikie.
Sasa wewe unafikiri Eva akabeba mimba miezi 9?
Ilikuwa mingapi sasa?
Sababu ilikuwa ni chapchapu, ilikuwa sababu ilikuwa ni vitu vinaenda muda, yani unajua
Muda gani? Yaani muda mfupi unaweza kukuta
Walivyokuwa wanazaliwa na ilivyokuwa ilikuwa ni hii nilivyosikia kwamba asubuhi yani uzao huu wanatoka dada na kaka. Uzao unaofuata anatoka dada na kaka. Kaka huyu hamuoi dada huyu. Anamuoa dada wa
Sasa kivipi wakati wote si watoto wa Hawa?
Kwani wewe sasa hivi si mtoto wa Hawa?
Yule mwanamke uliokuwa naye yule Selina si mtoto wa Hawa naye pia?
Ah, KPS. Sasa sisi tuko mbali, ndo kizazi hicho kishaanza kutokea.
Mbali wapi? Enda zako. Nani akwambia mbali? Haya.
Ah, Masudi.
Haya, huyu hapa nimalizie basi kidogo.
Sawa, ilete ilete.
Chap chap nizisome tu, najua unataka kunipeleka sehemu nyingine. Jonas Chahita anasema anatupata mubashara. Niga Msafi anasema kuna muda dunia ni kama gunia tu. Sawa. Alafu Robert Fabian anasema unaulizwa unataka kuwa nani, unajibu nataka kuwa mlima. Kimbutege na DJ Humro anasema mnyama ni akili iliyovaa mwili na wanadamu ni mwili uliovaa akili. Pengine amefafanua vizuri. Angela Nkelego anasema mimi nina swali kuhusiana na dini na uhalisia wa maisha ya binadamu duniani. Adam na Hawa walikuja miaka 6,000 iliyopita kwa mujibu anavyosema, na binadamu wa kale alikuwa miaka takriban milioni kadhaa iliyopita. Hapa sasa kuna na via anachanganya wapi, imesema Adamu alikuwa miaka 6,000, 600,000, miaka 6,000.
Sijui.
Sijui. Haya, ukweli ni upi? Anauliza, anasema kizazi hiki sio cha Adamu, ni cha Nuhu. Sasa Nuhu katoka wapi? Mimi kama nataka kumuelewa huyu DJ Humu, nadhani anataka kumaanisha kwamba ile gharika iliyotokea iliondoa watu wote. Lakini pale kumbuka, Nuhu alichukua watu, si ndio?
Yes.
Kwenye ile safina.
Wachukua wawili wawili, hata hata wanyama,
wawili wawili na wanyama na kila kitu, si ndio? Kwa maana yake bado na yeye Nuhu mwenyewe katoka kule kule kwa Adam.
Muombe ufafanuzi.
Yohana Petro anauliza mada ni nini? Waga hatuna mada huko. Tunaenda tu.
Ya stori zetu. Mimi nataka sana tuje tuwape request viongozi wa dini.
Sawa.
Na nataka wote wawili.
Okay.
Yaani nataka wa Kiislamu na Kikristo wote tuwahosti kwa wakati mmoja.
Na Kikristo.
Yaani tunachukua tunavuna huku tunavuna huku.
Usiogope pia kuwachukua watu wasioamini.
Ah. Sasa tuta publish kwenye page zetu.
Asiamini unamweka katikati. Huku shehe, huku padri, huku mchungaji, asiamini unamweka kati. Wapigane hapo.
Wachuane. Wana idea kali.
Kabisa.
Sasa KP, huko tutoke, tutarudi. Lakini huko tutarudi.
Pazito sana huko.
Pazito sana na mimi nakuaga makini napo. Kuna
Abdi Simba nataka nimwambie, anasema mnatupotosha, tafuteni viongozi wa dini. Umemsikia kauli ya Siza hapa? Yaani kuna vitu tunavizungumza. Ndio maana nasema hii nimesikia kwa sababu hao ndio wanaotufundisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kila mtu anakizungumza kwa upeo alivyosikia.
Kipokee. Na sisi waumini, na sisi waumini ni wanafunzi. Tunakula shule. But we will get, tutapata viongozi wa dini watupe shule zaidi. Juzi hapa KP palikuwa na mambo mawili. Moja lilipita sijui shindano la kutoa mawazo kuhusu
foleni,
kupunguza foleni kwenye jiji la ni jiji la Dar es Salaam au ni majiji yote?
Tuseme miji, maana yani sample ikitoka Dar es Salaam inakwenda kusaidia Arusha, Mwanza na kwingineko.
Inaweza kufanya kazi. Yes. Alafu nadhani katika kipindi hicho hicho ikawa ina trend ile statement ya mkuu wa mkoa wakati anaizungumzia swala la una kakorola Namba A na kenyewe nako kanaenda mjini, kwamba kwenye miji mingine sio kila gari inakwenda mjini.
Msongamano.
Swali langu ni lipi? Nalo
Wewe unataka kukaa kwenye dawa ya foleni au statement ya vigari vibovu?
Mimi nataka kukaa kwenye ishu nzima kwa upana wake. Yani
What is your problem, man?
I have no problem. I have a question.
Uliza.
Tuna majibu ya changamoto zetu Afrika huku?
Mimi kwenye magroup ambayo nipo, sababu mimi mara nyingi huwa nasoma kwa sababu ya uwezo wangu hata wa kuchangia sio mkubwa sana, na watu naokaa nao ni wabobevu, kuwa wanaishia kusoma. Naona nikionaga mijadala, naona kuna watu wana majibu ya maswali yote tuliokuwa nayo.
Na yana make sense.
Ushawahi kusikia mashabiki wa mpira wakiwa wanazungumzia mpira? Yaani unahisi kisa huyu anafaa kuwa kocha. Sasa sijui kwa nini ukimweka anakwama, hilo ni jingine. Lakini watu ideas unazisikia, unawaona.
Na wengine wanakebei kabisa, yani kama vile wale kule ni wajinga, yani kwamba huyu hana akili huyu, Umeona eh?
kama wajui.
Lakini wale.